Sasa thamani ya hisa za makampuni ya teknolojia zimeshuka kwenye masoko ya hisa ya Asia kwa siku ya pili, huku wawekezaji wakiendelea kushtushwa na hatua ya kuzinduliwa kwa programu mpya ya akili mnemba yenye gharama ya chini zaidi kutoka China inayoitwa DeepSeek. Wamiliki wa DeepSeek wanasema iligharimu takriban dola milioni 6 tu kuitengeneza, ambayo ni sehemu ndogo ya gharama ya huduma nyinginezo, na imekuwa programu ya bure inayopakuliwa na watumiaji wengi zaidi nchini Marekani. DeepSeek inaonekana kuhitaji kadi za kompyuta zenye nguvu kidogo kuliko zile zinazotumiwa na wapinzani wake wakuu wa kiteknolojia wa Marekani. Siku ya Jumatatu, hisa katika makampuni makubwa ya teknolojia ya Marekani kama vile Nvidia zilishuka kwa thamani kubwa kwa kiasi kikubwa, huku kampuni hiyo ikipoteza karibu dola bilioni 600 katika thamani yake ya soko. Makampuni makubwa ya teknolojia ya Marekani kama vile Microsoft, Alphabet ambayo inamiliki Google na Amazon yametumia pesa nyingi kutengeneza programu za akili mnemba kwa kutumia vifaa vivyo hivyo vya kampuni ya Nvidia katika miaka michache iliyopita. Rais wa Marekani Donald Trump amesema matukio ya hivi punde katika tasnia ya teknolojia ya akili mnemba kutoka China yanaweza kuwa chanya kwa Marekani, lakini pia ametoa maoni yake kuhusu teknolojia ya Marekani.
The release of DeepSeek AI from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser focused on competing to win, because we have the greatest scientists in the world.
Kuzinduliwa kwa DeepSeek kutoka China kunapaswa kuwa kama mwamko kwa tasnia zetu kwamba tunahitaji kuwa na malengo zaidi katika ushindani kwa nia ya kuwa washindi, kwa sababu tuna wanasayansi walio bora zaidi duniani.
Even the Chinese leadership told me that. They said we have the most brilliant scientists in the world in Seattle and various places, but Silicon Valley.
Hata uongozi wa China uliniambia, walisema kwamba tuna wanasayansi bora zaidi ulimwenguni katika sehemu kama vile Silicon Valley.
Sasa haya yote yanamaanisha nini kwa dunia na hususan barani Afrika inapohusu swala la akili mnemba? Ili kupata jibu la swali hilo, nimezungumza na Kalebu Gwalugano, ni mwanzilishi wa kampuni ya akili mnemba ya Sarufi AI kutoka Tanzania.
Mi naweza nikasema kwamba ni kitu kizuri kuwahi kutokea kwa sababu kampuni mengi ya Marekani yalikuwa yana nadharia kwamba ili uweze kuongoza kwenye AI, kwanza inabidi uwe na talent, cha pili uwe na a lot of compute, uwe na kompyuta nyingi ambazo zinachukua billions of money. Makampuni mengi yameraise bilioni za hela kutengeneza AI, na alikuwa naamini yako mbele kwenye hii sekta ya AI, lakini DeepSeek yeye alikuwa hana compute nyingi na alikuwa ana scarce of talent, lakini wameweza kutengeneza model ambayo ina ushindani mkubwa kama model za Marekani ambazo zimespend billions of money. Kwa ni kitu ambacho kinatoa mwanga sana kwa sekta, kwa watu wengi ambao ni wataalamu wa AI kuweza kuinvest zaidi, kwa sababu sio lazima uwe na hela nyingi zaidi kuwa katika hii sekta.
Kalebu, hatua hii ya DeepSeek inamaanisha nini sasa kwa ulimwengu wa AI kwa ujumla?
Inamaanisha kwamba AI inaenda kuwa cheaper kwa sababu ukiangalia makampuni ambayo yalikuwa yametabiriwa kwamba haya makampuni yataongoza AI ni OpenAI, kuna Meta, kuna xAI. Na ni kwa nini? Kwa sababu haya makampuni yamenunua GPU nyingi sana, ni unaongelea bilioni za hela za dola za GPU kuinvest kwenye hii area. Na makampuni kama DeepSeek kama China yalikuwa hayatarajii kabisa. Kwa tunachotarajia kwa mbele ni kwamba AI inaenda kuwa very much accessible kwa hata watu ambao walikuwa hawana hiyo access ya hii advanced AI, na itaenda kutumika zaidi.
Na kwa mtizamo wako unadhani tutaweza kuwa na wakati ambapo kutakuwa na kampuni inayotokea Afrika ambayo itakuwa na kuleta mabadiliko ya AI kama vile DeepSeek?
Mimi na matumaini hayo, lakini inabidi na sisi tu invest kwa sababu China hawajaja na DeepSeek out of nowhere. Kwa walijua kwamba okay, sisi tupo kwenye position ambayo hatuna resource nyingi, hatuna talent nyingi kama Marekani, lakini inabidi tuwe sa creative. Sisi tusupport watu wetu, tuwape resources zao, au ma researcher basically wamewapa hizo resource, wamefanya hiyo innovation ya DeepSeek. Kwa na sisi kama Africa, ili tuweze kuwa na hizo breakthrough, lazima tuwe intentional, tuwekeze katika hizi sekta za AI, watu ambao vijana ambao wana ma researcher, vijana ma engineer ambao wapo katika sekta ya AI wawezeshwe, kwa sababu hizi breakthroughs zinawezekana, na mimi naamini vijana ni wengi ambao wana uwezo katika haya mambo ya AI, lakini hawapati msaada, hawapati fund. Kwa nahisi ili tuweze kuja mbele katika sekta ya AI, lazima tuweke jitihada madhubuti kwamba tuwekeze katika vijana ambao wanajua AI, tuwekeze katika miundombinu na tuwe na program za kuhakikisha kwamba tuna invest vizuri katika kutengeneza hizo model.